Kimya. Muda unaenda unaenda, mabega yanauma, kifua kinakaza. By the way, mimi nina changamoto ya upumuaji. Kwa kifua kuna time huwa kinanisumbua. Kwa nikaanza kuambia nina matatizo jamani, nyama za pua zinanisumbua, naombeni mlegezee. Wakagoma. Kaanza kulia pale. Kwa sababu maumivu yakawa makali, natikisa miguu huku chini nipate angalau hata auheni, hakuna. Kwa huku chini kwenye mikono ile michubuko kucheza cheza na nini, mikono ikafa ganzi. Yaani kuna hali naisikia mpaka leo kwenye vidole vyangu huku mbele, ni kama si vimefanyaje, yaani kuna ugumu ugumu fulani hivi. Nadhani ni ile athari ya zile pingu zilinisumbua sana. Kwa nimelia. Sasa ukumbuke before niliwaambia pale waliwasha TV. Kwa mimi nikawa nafanyaje? Nafanya countdown ya nini ya muda kupitia nini ile TV. Kwa ikaenda ikaenda, sasa ikafika time mwenyewe nikachoka kuhesabu. Yaani nimehesabu, nilikuwa nahesabu nyimbo za Bongo Flava ambazo zinapigwa. Ikafika time nikachoka kuhesabu. Muda wote niko macho. Mkojo ukanibana, nikawaita naombeni nikajisaidie, mkojo umenibana, hakuna. Nikamwita jamaa mmoja ambaye ndo nilikuwa naye mwanzoni pale, ambaye nilisema nikakaa naye pembeni. Nikamwita, mzee, niambieni basi hata kosa langu nilijue, kwa sababu mpaka saa hizi mwenyewe mmeniweka hapa sijui kosa langu. Akaniambia wewe ndio utuambie umefanya nini huko mtandaoni, mbona mind sana? Nikamwambia mimi sijui kosa langu kwa kweli. Akasema hautaki kusema ukweli, basi acha hizo pingu ziendelee kukunyosha. Nikaanza kulia pale, nalia. Akarudi yule jamaa mara ya pili, akaniambia kwenye simu una shilingi ngapi? Nikamwambia mimi nina 900,000 pale kwenye simu. Unaweza ukaitoa saa hizi? Nikamwambia ndio naweza. Akaniambia subiri. Akaondoka. Kwa alivyoondoka yule jamaa, mimi nikaendelea nini kuumia pale, nimeumia nimeumia. Nikapiga kelele tena, wazee naombeni msaada. Kaja yule jamaa mwingine akaniuliza, unaweza kuwa na milioni 10 hapa? Nikamwambia milioni 10? Hapana, siwezi kuwa nayo. Akaondoka. Sasa nikafikiria, nikasema haya mateso haya hapana. Nikawaza hiyo milioni 10, nikapiga hesabu zangu, nikasema itapatikana. Nikasema, nikapiga sasa kwa sauti, nikapaza sauti, nitawapa hizo hela. Yule jamaa aliyekuja mara ya kwanza akaniambia, msenge ni nani ana shida na hela zako? Acha usenge wako, nitakuja kukugonga hapo. Ikabidi tu nitulie. Nikajua sasa hapa nimezingua. Nikamwambia samahani bro, najua nimezingua. Akaniambia acha usenge, nani anataka hela zako? Nikajua hapa kumbe hela sio tatizo, hela sio tatizo. Basi nikaendelea kuumia kwa nikaja kukumbuka kuna muda za Madi TV wanaoangaliaga, kuna muda si kina vipindi usiku, kuna kipindi kinaitwa Zima Taa Washa Mshumaa. Nikajua hii ni midnight almost saa 7 saa 6. Kwa nikajua hey, muda umetembea hii saa 7. Muda umeenda umeenda. Akaja yule mzee ambaye alikuwa ananihoji maswali nyuma kule. Akaniuliza, wewe unafanya nini huko mtandaoni? Wewe mtumia Mange Kimambi taarifa mara ngapi? Nikamwambia mimi sijawahi, yani Mange Kimambi mwenyewe hata ukiingia kwenye page yangu simu mnayo, ni mtu ambaye tushablokiana since 2019 huko. Kwa hiyo sina hata story naye. Akaniambia hutaki kusema ukweli unafanya nini huko mtandaoni? Nikamwambia sijui kwa kweli. Akaniambia basi sawa tu. Kuna watu watakuja kukuchukua. Kwa hiyo tulia, kuwa mvumilivu. Ah, hiyo anasema kuwa mvumilivu, pingu zimeniumiza sana mikono huko nyuma. Basi nikaendelea kulia pale, naendelea kujiposition engo hii, maumivu yanapungua, naendelea najiposition engo hii, maumivu yanapungua huku mkono huu, yani nikawa nacheza cheza hivyo. Kwa hiyo nimekaa pale na yani Mungu Bwana, yani the more the darkness hata iweje lazima kukuche. Nikasikia azana. Ukiwa pale Oysterbay, nadhani misikiti si ipo around ni mingi mitaa ile, nikasikia azana ya kwanza. Nikajua it's almost. Lakini kimya. Nikasikia azana ya pili, kimya. Nikasikia azana ya tatu. Azana ya pili na ya tatu zilifuatana. Ile azana ya tatu ndio ikasema kabisa kwamba Waislamu wenzangu tuamke kuswali, hivi sasa ni saa 11 dakika 15. Oh, kwa nikashtuka kwamba sasa saa 11 dakika 15. Okay, fine. Hapo nishajikojolea zaidi ya mara mbili usiku huo. Nimeshaumia sana, nimechimba chimba miguu ile nachezesha yale maeneo nimeshachimba chimba sana pale.
Nilikuwa nina kacha moja ya Tanzania mkono wangu wa kushoto. Ifika tu ile kacha ilinibana, nikamuita yule mshikaji, njoo unitoe kacha, akanitoa, yani mikono ilikuwa haieleweki. Kwa hiyo alivyosema saa hizi ni saa 11:15, ikapita kama dakika 3 mbele au dakika 5, nikasikia mungurumo wa gari luxuries, misili ya V8, misili ya Hilux fulani hivi. Alafu ghafla nikasikia vishindo vinakuja ahead me, kama vishindo vya watu wawili. Wale jamaa wakanifungua pingu, wakanifunga pingu zingine, pingu mbili. Kwa hiyo ukichukua ile niliyokuwa nayo pale, wakaniongeza na pingu zingine mbili. Sasa hiyo moment wananifunga nilikuwa nishalegea, ni mikono haifanyi kazi, nimelala chini tu napumua kwa shida. Wakanifungua kile kitambaa kile ambacho walikuwa wamenifunga pale, yani wamenifungua tu wakanivalisha mzura. Kwa hiyo sikuweza kuona picture ya mbele yangu. Basi wakaninyanyua pale, wakaanza kunikokota. Wanikokota kuelekea kwenye gari. Basi nikaingia kwenye hiyo gari, nikawasikia tu wanapokabidhiana vitu sijui pale. Nikasikia kuna mmoja anambia afu huyu ana matatizo ya kifua. Basi nikawa nimekabidhiwa kwa washikaji. Nikaingizwa kwenye gari, hiyo gari nilikaa siti ya kushoto, katikati kuna kama kifriji, kwa unaweza kuweka kishoka, lakini mimi sikuweza kuweka, kulia kakaa mtu. Mbele dereva, kushoto kwangu kwa dereva, pembeni ya dereva kakaa mtu. Kwa hiyo walikuwa watatu, mimi wanne. Chuma ikaondoka Oysterbay. Kwa hiyo ilikuwa ni majira almost ya saa 11 dakika 25, 22 hivi. Sababu toka saa 11 na robo wakanifunga pingu, wakanivalisha mzura, ni kama process ya dakika 5 hivi. Kaondoka Oysterbay. Tumeondoka Oysterbay pale, nikaanza sasa guessing, nikaanza kusema hapa hisia ndo ambazo hesabu na hisia ndo ambazo zitanikomboa. Kwa hiyo nikaanza kupiga hesabu kwamba tupo Oysterbay, tutaenda kulia, tutaenda kushoto. Gari ikaenda kushoto. Kwa hiyo tukaanza kutembea, tukatembea umbali mrefu. Kuna sehemu tukafika tukapiga U-turn. U-turn ya pale kwa mahesabu sasa ya kawaida, maana yake ndo tukawa tunaitafuta hii njia ya Bagamoyo Road. Chuma ikashika hii njia ya Bagamoyo Road. Basi tumeenda, gari of course ilikuwa spidi sana ile gari. Kwa humu Mwenge, humu Moroko, si humu Makumbusho, ilikuwa inapita inafuta tu. Wale washikaji hapo hatujaongea kitu, wakawasha midundo ya nini ya midundo ya reggae. Kwa na mimi reggae kidogo naijua naifuatilia. Kwa nikaanza najua sasa kwenye reggae kuna kwenye nyimbo za reggae ni almost dakika 3 mpaka 4. Kwa nikaanza kuzihesabu zile ngoma za reggae zile. Chuma iko inatembea iko speed. Tembea tunatembea, hiyo ni alfajiri maana yake. Ngoma zilipigwa kama ngoma 10 hivi. Kisha nikamsikia yule dereva akasema, akawa na turn left, afa akasema back to our roots, back to our roots. Nikajua sasa hapa tunaingia kwenye maeneo yao. Chuma sasa toka pale, yani ndio ilikuwa kibati sana. Ndio maswali yakaanza. Yule jamaa alikuwa amekaa kulia kwangu. Yule jamaa inaonyesha ni mkubwa wao. Unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Edgar. Okay. Fanya kazi gani? Nikamjibu. Okay. Nitajie password ya simu zako. Nikamtajia. Kwa hiyo time kumbe kwenye makabidhiano pale ndo akashapewa simu akapewa na details zangu za juu juu. Nikamtajia password. Kimya kikatawala. Kumbe ananichunguza simu yangu, akaichunguza. Akanirudia, akasema haya mafuta haya yanaitwa Rose. Haya mafuta ya Rose nikamkatisha kabla hajafika mbali, nikamwambia haya mafuta ni biashara ya shemeji yangu. Jana tulikuwa Oysterbay, tulikuwa Coco Beach, tulienda kupiga picha ya biashara yake. Kwa ni mafuta ya shemeji yangu. Ni biashara ambayo anaipost Instagram. Nikamwambia afu hiyo sio mara ya kwanza, tushafanya mara.
Kuna mara moja nyuma pia tumeshawaifanya, kwa hiyo it's somebody's business. Basi poa. Akaanza kuniuliza unavuta bangi? Nikamuuliza, nikamwambia no, mimi sivuti bangi. Kwa nini unajiita Sativa? Nikamwambia, akaniuliza unajua maana ya Sativa? Nikamwambia ndio najua. Nikamwambia maana yake nini? Nikamwambia mimi nimesoma biology. Kwenye biology Latin word ya bangi ni cannabis sativa. Na kipindi mimi nasoma nilikuwa msumbufu sana. Kwa washikaji zangu walikuwa wananiita kichwa changu ni bangi. Kwa hiyo niliishi na hicho kipande nikajiita Sativa. Gari zima wakaanza kucheka. Wakawa wanamcheka mshikaji kwamba the way ninavyojibu maswali yake. Yaani tuliulizana maswali mengi. Kwa hiyo nikawa namtolea, yaani maswali yote nilikuwa nampa majibu anayotaka. Mshikaji akaanza kuonekana kama leo amepatikana, yaani majibu anapata yanayotakiwa. Basi tukatembea majira kama saa 2 hivi nadhani sasa kwa mahesabu nahisi, wakasimamisha gari, tukasimama tukakojoa pale, na mimi nikashuka kukojoa, chuma ikaendelea na safari. Kwa muda wote huo tunatembea tukawa tunapiga stori za kawaida tu, yani anauliza maswali ya kawaida namuelekeza, kwenu mpo wangapi, wewe ni wangapi, namwambia fresh friendly questions, na wao wakawa wanapiga stori zao, chuma inakimbia sana. Basi muda wote huo gari haikusimamisha sehemu wala nini. Basi mida ya saa 6 hivi ikabidi tupite, kuna sehemu sasa sijajua ndo sehemu yao ya msosi. Wakasema kwanza, before wakawa wanaongea kuhusu chakula, wakaambia basi poa, itabidi tumwambie jamaa tuandalie kama kawaida fresh fresh. Wakampigia huyo mtu wao sijui akaandalia msosi. Tukafika pale sisi tukachukua msosi tukaamsha tukaamsha. Basi tukawa tunakula pale, nikafungulia mkono mmoja, nikaelekezwa walichukua kitimoto na ndizi. Kwa nikaelekeza hii ni ndizi, hii ni nyama, kwa nikawa nakula mimi na yule jamaa pembeni yangu. Kwa akaniambia kula hivi na nini. Moment yote hiyo nimefunga mzula usoni, siwezi kuona. Kweli nikala tu kama nusu ndizi na vinyango si vitatu basi. Safari ikaendelea. Sasa ilifika mida ya saa 10 yule jamaa ambaye alikuwa anaendesha gari akaniambia, Sativa, umewahi kwenda Malawi? Nikamwambia hapana, sijaifika. Ngoja kwanza. Akaniuliza umewahi fika Malawi? Nikamwambia hapana, sijaifika. Ah, kwenu wapi? Nikamwambia Mbeya. Unaifahamu milima Ilembula? Ilembula? Nikamwambia ndio naifahamu. Nikamwambia ngoja nikuoneshe. Mtoeni huyo maski aione milima ya kwao. Wakanitoa maski, nikawa naangalia pale. So the moment nimetolewa maski, mimi sikuwa na focus ya kutaka kuangalia milima na nini, kwa sababu nilikuwa nimekaa nyuma upande wa siti ya upande wa kushoto. Kwa dereva nilikuwa namuona sasa from the back view to the front view, amevaa mawani, mshikaji mmoja na rasta nyingi imefika si hadi kiunoni, zile rasta nyingi sana. Ndio ananiambia umeona milima hiyo? Eh, kwenu kwe? Nikamwambia ndio ni kwetu. Kumbe anauliza maswali, mimi kumbe focus yangu namwangalia yeye nimuone, lakini sasa sikuweza kumuona vizuri usoni. Alikuwa amevaa tinted glass, lakini namuona sasa backward na pembeni huku. Basi somebody ni kama kiumbe ambacho yani sio wa Tanzania, yani kitu fulani hivi fresh fresh, ni kijana kweli. Wakanirudishia ule mzula, naondoka. Akaniambia wewe hutaki kusema ukweli, huku Malawi umefanya usenge wako. Sasa akaanza kuongea matusi, anahusisha familia yangu si nini, yani matusi kweli yani. Mimi nikaanza kuogopa sasa, hapa nimegundua, akasema ngoja tufike huko utasema ukweli. Sasa mimi Malawi sijaienda. Nikamwambia no, mimi nimewahi tu Zambia na kwenye nilienda ni mwaka jana. Ah, Malawi umefanya usenge si nini? Nikawa na wenge kidogo. Yaani na wenge ile mbaya. Yaani nimefanya nini Malawi? Mbona nataka nibambikizie kitu ambacho sikijui. Kwa natembea muda wote huko toka saa 10 mpaka huko mbele. Najua hii tunaenda Malawi, tunaenda Malawi. Na wenyewe wanavyoongea stori zao nakwambia ngoja tufike hapa boda mara moja, tufike pale. Maana nikamwambia nataka nijisaidie haja kubwa. Akaniambia tukifika hapo boda utajisaidia, sijui na nini.
Wenge. Sasa mimi nimefanya nini Malawi, nimefanya nini? Nafikiria Malawi yenyewe sikumbuki hata kama nimewahi kwenda. Basi nikasema liwalo na liwe. Kama siku ya kufanyani ndio imefika. Fresh fresh nikaachana na hayo mawazo. Basi chuma ikatembea, kuna muda sasa ilikuwa nadhani mida ya saa 1 wakaanza kulaumiana. Yule ambaye nimekaa naye pembeni yangu anamuona yule jamaa kwa sababu safari nzima hiyo zilikuwa zinavutwa bangi tu kwenye gari, bangi wanakunywa pombe humo. Kwa yule jamaa ambaye nilikuwa nimekaa naye kulia naye alikuwa ashamoka sana, kwa akaanza kumuona kama mwenzie anapoteza direction. Akamwambia punguza mwendo bwana, si na nini, wanalalamikiana. Yule jamaa akasema muda wote mimi natembea 140, sasa hivi natembea 100, unalalamika, mbona sikuelewi na nini yani. Kwa mimi ndo nikapata akili kwamba muda wote huu tunatembea kumbe chumba iko 140. Kwa ndo nikajua spidi ilikuwa 140. Basi tukashuka sehemu kwenye kituo sasa hicho ambacho nilipelekwa, nikaambiwa shuka, shuka, nikashuka hiyo moja ya saa 1 nikashuka. Of course njiani kuna sehemu tulisimama, tulikaa kama masaa 2 tumesimama tu. Alafu kuna sehemu pia niliomba niende kujisaidia haja kubwa. Hapo ndo nikavuliwa maski nikawaona wenyewe, lakini the moment nimevuliwa maski wao wakawa kwenye mask mode ko nikawa siwaoni kia ko ndo nikaijua na gari niliyopanda ni aina double cabin Hilux. Yeah. Double cabin Hilux ambayo rangi kama ya kijivu hivi. Plate number haina usajili wa Tanzania, ni gari ambayo ni kama zile gari za South Africa kama unazifahamu, namba nyingi, plate number nyeupe. Fresh, nikashuka pale nikajisaidia haja kubwa, lakini nilishindwa kwa sababu wananiangalia afu walinipoint gani kichwani kwamba ukifanya usenge tunakushoot tunakumaliza. Kwa sababu hiyo moment ilikuwa nimeshanifungua pingu zote, kwa nikawa siwezi. Wakaniambia ukifanya usenge tunakuua. Kwa wamenipoint gani? Kwa hata nilishindwa kujisaidia, nikarudi kwenye gari. Kwa nikafika pale kituoni, nikaambiwa hapa utakanyaga ngazi tatu. Sawa sawa. Kwa nikakanyaga ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu. Nikatembea koridoni. Hiyo korido tuka turn right. Hivyo turn right nikapelekwa nini? Selo. Waliponiingiza selo, wakamuuliza yule sasa mwenyeji wa pale, tumtoe nini? Tumtoe pingu au tumwachie? Yule jamaa akamwambia pingu mwachieni, mtoeni maski. Kwa wakanitoa maski, wao wakavaa maski, wakaondoka. Ikafungwa ile selo, hapo ni usiku sasa. Nikaachwa mle ndani nikiwa na maski na pingu zangu. Nimekaa pale sana natetemeka. Ni selo ambayo niko peke yangu, giza, mbu zinachapa mbaya. Nikawa najiuliza, ni wapi? Mikono inauma, nini sielewi. Pingu nilifungwa kwa mbele. Basi mida ya saa baada kama lisali moja mbele nikaletewa chips mayai. Zile chips kabla sijala, jamaa akaniambia ngoja nikupe maji. Basi mshikaji akaja na maji pale ya dukani, maji madogo tu. Yale maji nikanawa, nikaanza kula, nimekula, nimekula, nikamaliza zile chips. Nikaendelea, nikaanza kutafuta, nikaanza ni kama kulala. Of course hata kulala kwenye huwezi kulala kwa sababu ni stress, hujui uko wapi afu utafanywa nini, stress kibao. Kimya kimya. Kesho yake asubuhi kukakucha. Ile kumekucha tu nikasikia ile gari ya matangazo ya PA inaimba njiani huko, kwa sababu kile kituo inaonekana kipo barabarani. Kwa nikasikia ngoma, gari ya PA inapita inagonga ngoma, tumekumisi Roma, tarudi, si ile ngoma ya Roma ile ya maua yangu sijui. Fresh fresh, ukapotezea. Lakini kuna akili ikacheza kichwani. Ile ngoma baada ya kuisha, wakawa kama kuna tangazo la nini la kuhamasisha mkutano. Nikavuta hisia nyuma. Nakumbuka sisi tukiwa Twitter, mimi of course natumia sana Twitter. Kwa nakumbuka Twitter tulikuwa tunaposti, kulikuwa kuna Chadema wana ile operation yao ya Operation 255, katiba mpya sijui nini, wanaopiga na helicopter na chopa ile. Kwa hiyo ilikuwa inafanyika wapi? Ilikuwa inafanyika Pale siku ile, kumbe kwenye lile eneo kwa ndo gari la matangazo lilikuwa inapita. Kumbuka hii mbona kama PA ya Chadema na Chadema wako Arusha. Nikasema ngoja, nikaenda kuchukua yale maji ambayo nilikuwa nimeletewa usiku ninywe na ninawe. Nikaanza kusoma details zile za maji pembeni, nikasoma maji yanaitwa Alsaha. Nikashuka chini pale kuna zile CPO box, sijui mambo, ukiachana na sehemu yanaonyesha pH ya maji na nini, nikawa nasoma hii sehemu nyingine. Basi nikasoma pale kwenye sehemu ya address ikaandika Njiro Arusha sijui nini @gmail.com. Maji ya Njiro Arusha, nimeambiwa nimeletwa Malawi. Nikasema okay, ngoja tuendelee kutulia. Hiyo nimekaa majira kama ya saa 4 akaja mshikaji huyu jamaa ni afande, lakini wale maafande wanaovaa nguo za nyumbani, amevaa mabuti, amekaza kamba kweli yani. Akasimama mlangoni pangu pale sela, akaniuliza wewe vipi? Sasa ile mimi kwa uoga nikamfuata nikamsogelea, nikamwambia safi. Swali la kwanza yeye niuliza tu umeua? Nikamwambia hapana mkuu. Akajua sehemu inaonekana noma, anashinda wanakuja wanaoua nini? Nikawa stressed zaidi, nikamwambia hapana. Akasema basi poa, subiria hapo fresh fresh. Yule jamaa akaondoka. Siku ikaenda, siku nzima ikaisha Jumanne. Usiku wakaja washikaji wengine kuniletea msosi. Lakini before asubuhi nililetewa pia chai na chapati. Nilipoletewa ile chai na chapati, analetea na maji ya kunywa. Kwa yale maji pia ya asubuhi yalikuwa sio tena Alsaha, yale maji yalikuwa yanaitwa Shafi. Na nilivyoenda kusoma pia yale maji na yenyewe details zake akawa anasoma kwenye Gmail pale anasoma Njiro Arusha. Kwa mimi nikajua kabisa hii haiwezekani by coincidence itokee Njiro Arusha, Njiro Arusha, maji mawili tofauti. Nikajua tu hii ni Arusha. Huku Tanzania kuna mfano kwenye mikoa hii, mfano ukienda Mbeya kuna maji Rungwe, ukienda Iringa si kuna maji Mkoa. Yaani kwenye mikoa yetu hii kuna maji ya maeneo husika mengi sana. Ukiachana na haya common ya Kilimanjaro ambayo yako nchi nzima, ila kila mkoa huwaga unakuwa na maji yake ambayo common. Kwa hiyo nikajua kabisa ndio maji common ya Arusha. Kwa hiyo ile akili ya kwambia nimepelekwa Malawi, mimi nika verify kwamba siko Malawi, niko Arusha. Fresh fresh. Sasa kesho usiku wakaja kuna washikaji kuniletea msosi. Hawa washikaji ni maafande tu, wamevaa nguo za maafande wadogo wadogo tu. Vipi fresh, msosi wapo mfanya nini? Nikamwambia sijajua kosa langu, kwa sababu ni washikaji, kwa hiyo nikawa naongea nao kishikaji, hata the way questioning yao nikaona kama hawana noma, ni wale watu ambao kama vile wamepokea shift wameingia shift ya usiku. Nikamwambia mimi nafanya issue za mtandaoni sina nini. Akasema "Ah, basi itakuwa kuna shida umefanya." Nikamwambia sijajua na sijaambiwa hadi leo. Nikamwambia basi poa, utajua tu mwanangu, haina noma. Basi akanipa zile chips, nilikula kwa amani, kwa sababu ni watu ambao hata the way tumepokea nikaona kama kuna connection ya ushikaji, nikaona baridi baridi, nikala zile chips. Baada ya nusu saa mshikaji akaja kuchukua sahani yake akaamsha. Jumatano kumekucha. Sasa hiyo ndio ilikuwa siku ya noma. Ile kumekucha tu nikashinda siku nililetea tu chai, nikaletewa chai na chapati nikapiga nikatulia. Mida ya saa 7 sasa wakaja wajomba, Bwana Sativa, tumetoka kwenye kikao kizito sana juu yako kuhusu wewe. Kauliza kikao kizito? Tunataka kuna mtu naongea naye, kuna mtu naongea naye. Ah, akanambia tunaenda kwenye kikao, tumetoka kwenye kikao kizito sana wewe, tunahitaji ushirikiano. Kaambia shida aje, fresh fresh. Kwa hiyo moment ni wale washikaji waliokuja kunileta awali Jumatatu, kwa tukaondoka. Sasa this time around nimeingia kwenye lile gari, hatukuwa tena watu wanne, tukawa watano. Kuna mshikaji, kuna mtu mwingine aliongezeka, na wao wakaniambia kabisa, saizi tuko wanne, huyu anaitwa mjomba, tunamuita mjomba. Nikamwambia ah, afu the good thing ni kwamba wale jamaa wana coding yao ya kuongea. Kwa hiyo the time pia ambao tulikuwa kwenye hiyo safari wanaongea ile Kiswahili cha kinyume, Eti kama anataka naomba nyama, anakwambia mbano manya. Ni namna fulani ya kuongea kwa sisi watu wa Mbeya, ni lugha ambayo tumeitumia sana utotoni. Kwa wenyewe walikuwa wanahisi wanaongea kodi, walikuwa wananizuia mimi sijui, lakini mimi nilikuwa na note ninachokiongea. Nilikuwa nasikia safari nzima wanaongea hiyo ongea yao, mimi nawasoma, nimechill. Kwa tulipokuja mjomba wao huyu ambaye ndo tulikuwa naye kwenye safari, wakawa wanaongea wanaongea, tukaondoka pale kituoni. Tumetembea kama saa 3 hivi, chuma ikapaki. Safari ilipopaki chuma, ilikuwa imepaki chuma kwenye shamba moja kubwa sana ambalo huwezi kuelezea ni lina mwisho wapi. Alafu jua linawakawaka mchana mida ya saa 9 hivi. Akaniambia shuka kwenye gari. Basi nikashuka. Kwa hiyo nimeshuka tu nikakanyaga mwiba. Ni tu tumiba twenye aina ya star, sababu ilikuwa ni shambani sana, ilikuwa vingi vingi, kwa nikawa najikaza natembea na kanyaga, nikaona fresh. Sasa hiyo moment nikavuliwa mimi maski, wao wakaa kwenye maski. Kwa nikawa nimezungukwa na watu wanne huku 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 watu wanne. Alafu kuna jamaa yeye akawa amekaa ameshika simu amewasha kamera kama rekodi, akaniambia kaa chini, kaa chini, pingu mkononi, akaanza kunirekodi, majina yako nini, akaanza kuniuliza wewe mtandaoni, akaniuliza una duka Kariakoo? Nikamwambia hapana, sina duka. Kwa nini akaniambia unatumwa na nani? Wewe ni mwanaharakati? Hapana. Unatumwa na nani? Sasa hivi naendelea kujibu hapana. Lilipigwa baba moja la upanga mgongoni kwangu na mtu ambaye alikuwa nyuma yangu, nikalia kwa sauti. Kumbe hii nimelia kwa sauti nilikuwa nimekosea. Akaanza kunishambulia na mafimbo na magogo. Mafimbo yao hayo mafimbo yanayoongelea ni mafimbo ambayo ni manene kweli, kwa wanapiga miguuni na nini, ni kama wanataka wavunje enka zangu, wavunje magoti, wakaanza kupiga, walipiga, wamenipiga pale almost dakika 50. Nalia, naomba msamaha, hapana. Wakastop kunipiga. Basi bwana, koo nikapigwa, wakanipa break, wakaanza maswali tena. Ah, wewe ni mwanaharakati? Nikamwambia hapana, mimi sio mwanaharakati. Sasa hapo nalia, machozi hayatoki, midomo imekauka, hapokei maelezo. Akaambia taja watu wanaokutuma. Ko ikabidi sasa kama ni give up, nikamwambia ni Martin na Boniface, Boniface Jacob na Martin Maranja Masese. Kwa nilivyowataja hivyo nikaona kama wameacha kunipiga, na yule jamaa alikuwa anarekodi akaacha kurekodi. Kwa ni kama vile nikawa nimewapa nini, nimetimiza kiu yao ya walichokuwa wanakitaka. Sasa pale akaanza kunipiga kawaida kwamba unaanza unaiga usenge, unaacha mambo yako ya msingi na nini, wakawa wananipiga vile nomo, wananipiga wananipiga. Baada ya hapo akaniambia simama. Sasa hiyo moment ananiambia simama, ni nashindwa kwa sababu kuna ile staili moja wanafunga pingu mikono, wanakusanyisha nyayo zako, wanapitisha goo katikati, alafu wanaanza kupiga jointi, piga nyayo, yani ilikuwa ni chaos, yani niliteseka mateso ambayo nilishindwa kabisa hata kuvumilia. Basi walivyoniambia simama, turukeruke, nikarukaruka, lakini nashindwa na nikakaa chini, nikaanza kupiga mabapa ya upanga, tembea, nashindwa. Hapo sawa, ananiambia tunakurudisha Dar es Salaam, ukirudi Dar inabidi ukatulie, uache usenge. Kaambia poa. Basi tukatembea tukatembea, yani ndo hapo tunaelekea upande wa nini wa hilo gari lao. Sasa nipande kwenye gari, wanarudisha Dar. Kwa nikajua nimepona, nitarudi salama. Basi nikaingia kwenye hilo gari, wakanibeba wakaniingiza kwenye gari. Kwa nikiwa kwenye gari wakawa wananigonga vile vyupa vya mabia wanaokuwa wanakunywa, wananigonga kwenye magoti, utulivu hamna, nalia, zile hisia za gari zinaniumiza kwenye miguu kwa sababu nilikuwa peku siku zote hizo, miguu ilikuwa imepata sana nani ubaridi. Kwa hiyo nikawa na zile hisia zikawa zinanivichomi vinanigonga sana, nikawa nakosa kabisa, yaani miguu ikawa inauma kinoma. Basi Hapo saa akili ishavurugika, kwa hiyo nikaacha hata kupiga mahesabu ya muda. Kwa hiyo nilichokuwa nahesabu tu ni kwamba mimi nifike Dar, mengine yatafahamika.